Unaonyesha mjeuri sana wao, lakini sio mimi. Kumbe we mtoto mdogo tu. Nilifikiri labda una maajabu, kumbe una lolote lile. Nimeletwa hapa ili nije kupambana na mtoto mdogo. Wamenitoa huko kuja hapa ili nije nipambane na mtoto mdogo kama wewe. Kawaambie watu, kawaambie hao wanaokupa viburi, wanaokuona wewe ni kama Mungu wao, waambie nimeonana na nyoka mwekundu, nyoka mwenye sumu kali.
Nyoka mwekundu. Unaonaje ukawa kijani sasa? Eh? Unakimbia. Sasa ni unaendelea.
Taarifa. Vipi Mwakinego? Mbona kama una mashaka?
Mganga Baisa, haikuwa rahisi. Haikuwa rahisi vile ambavyo mimi nilizani. Huyo mnayemuita Boncena, nilikutana naye, nikamvamia, naye akanivamia zaidi. Nilihisi nimechomwa na sindano na msumari mkubwa wa kichawi.
Gumbwa! Unacheka nini wewe? Mwakinego, sikia ngombe kitu kimoja. Kuna kitu ambacho umekikosa. Nimegundua kwamba tulisahau kukupa kinga. Sasa hilo sasa tunatakiwa tukae kikao na mkuu. Awapatieni kinga. Huyo mgeni wa kijiji ni kama mtu kadogo sana. Yule pale, na nikakwambia kwa Kiswahili chepesi, ni mchumba tu. Hana taarifa yoyote ya kuweza kutuhakikishia kwamba sisi tukaweweseka, tukatingishika. Mtoto mdogo sana yule. Na kuhakikishia kwamba takupatia dawa. Mkuu wangu atakupa dawa. Na tukishampa dawa, yule ni mtoto mdogo sana. Mimi sasa kwa taarifa yako, mpaka nafikia tu anapewa hizi nyota ni kwa sababu nishamfanyaga show moja ya kibabe. Nilimchukua nikampeleka peleka huku, nikampeleka huku, nikamwonyesha mazingira, nikampeleka kulia, kushoto, nikamtoa mjini, nikampeleka kijijini. Wewe nilimchezea. Nilimchezea. Wewe.
Angalikuwa amemchezea na kumfanya hivyo vitu vyote anavyovisema, sidhani kama angekuja kutuita sisi kuja kuwasaidia.
Na ya nini kunongonezana hali ya kuwa mko mbele ya mkuu wenu? Je, yawapasa kufanya hivi na siku nyingine? Gumbwa. Taarifa.
Mganga Baisa, nimetimiza kwa 50% sasa. Karibu nusu ya wanawake wa hiki kijiji walioolewa na wasioolewa, mabikra na ambao sio mabikra, nimelala nao. Tena kwa ujasiri mkubwa, nimeharibu hadi kizazi. Hivyo tegemea wageni wengi kuingia katika kilinge chako.
Safi sana Gumbwa. Umefanya kitu kizuri. Na ukiwezesha kuniletea wateja ofisini, manake ni kwamba Ndio jinsi ambavyo mtapata kafara nyingi ya damu kilingeni. Nategemea wateja waje ofisini. Dawa za kuoga ni wape wakanywe, ili tuweze kuwatoa kafara na chama chetu kiendelee kuwa kikubwa zaidi. Tunahitaji watu wengi sana. Lakini pia nahitaji mgeni wa kijiji ateseke. Sawa? Kwa taarifa hii nadhani sasa mmefanya kitu kizuri. Lakini aminini, aminini nawaambieni, yafanyeni haya kwa kunitukuza mimi na mkuu wenu. Mtauona ufalme wa wachawi. Kuna jipya?
Mganga Baisa, nina ombi.
Haya, nakusikiliza.
Nahitaji kuimba tenge.
Haya, tupe kionjo.
Tenge tenge tengere tenge tenge tengere tenge tenge.
Gumbwa! Yatosha sasa. Kuna vitu vingi vya kufanya. Tenge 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 tenge. Kuna jipya? Sasa basi, baada ya taarifa hizi mbili, moja ya kusikitisha na moja ya kufurahisha, tutakaa kikao na mkuu akiwepo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunaongeza nguvu. Mgeni wa kijiji sio mtu poa ukienda kirahisi rahisi, ila ni mtoto mmoja mdogo sana ukienda vizuri. Sasa basi, jiandaeni kwa ajili ya kikao, kikao kikuu. Nadhani mnanielewa. Wewe mbona ucheki? Tanyika.
Mgeni ni nani? Mgeni, mgeni ni nani? Mgeni, mgeni ni nani? Mgeni.
Mi naitwa Rose, wewe unaitwa nani?
Mi naitwa Mima.
Mima. Ni mrembo. Ila ni mgeni hapa kijijini kwetu, si ndio? Maana sijawahi kukuona.
Mi mgeni.
Aje tukawa marafiki mimi na wewe. Maana hapa kijijini vile hata sinaga marafiki. Mima uwe rafiki yangu, unaonaje?
Inapendeza.
Na mimi pia nimefurahi kwa kuwa umeikubalia, kwa sababu mimi hapa kijijini vile hata sina rafiki. Nilikuwa na rafiki yangu mmoja anaitwa Grace, lakini sasa hivi kama simuelewielewi, hayuko hata na mimi. Ila Mima, nilikuwa nakuomba kitu kimoja. Kama wewe tayari umekuja hapa kijijini kwetu na unataka kuwa rafiki yangu, nataka uwe makini hapa kijijini kwetu.
Kwa nini Rose unasema hivyo?
Hapa kijijini kwetu kwanza kuna kijana mmoja anaitwa Kobero. Huyo Kobero ni mbea, alafu pia ni muongo. Kwa hiyo ukikutana naye mtu anaitwa Kobero, kwanza utamuona tu vile kana maneno maneno mengi, ukishajua huyo ndo yeye huyo. Ataweza kukudanganya hata na mapera, sijui akakuletea vizawadi, usimkubalie, ni muongo. Alafu yote tisa, kuna mganga wa kijiji ambaye ndo vile anafahamika kuwa yeye ni mganga hapa kijijini. Huyo mganga kwanza simpendi mimi kama mimi, ni adui yangu. Yaani kijiji chote hiki wanajua kama mimi simpendi, na yeye mwenyewe mganga vile anajua kwamba simpendi hata kumuona wala hata kumsikia. Alafu naona watu wanasema eti yeye ndo mwenye msaada hapa. Yeye Mungu.
Alikufanya nini?
Wendi,
Nimekukosea nini? Kwa nini unanifanyia hivi?
hiyo ni kwa ajili ya mme wako. Umbea, uzandiki na unafiki aliokuwa nao unawajibika wewe.
Huyo mganga alishawahi kunipiga pigo hilo la kichomi kipindi ndo nafika hapa kijijini. Kichomi cha kichawi. Yaani nimeshagundua kwamba yeye ana roho mbaya. Lakini nashangaa hapa kijijini eti wanasema yeye ndo anayeokoa kijiji, yeye ndo ana msaada. Msaada kwa kichomi kile alichonipiga, mimi sioni msaada wake, na ndio maana vile namchukia. Ila mimi rafiki yangu nataka Ukiwa hapa kijijini uwe makini na hao watu. Nataka nikuulize kitu kimoja, ili maana na hivi. Wewe hapa kijijini umefikia wapi? Mima, mwenyekiti wetu huyo, huyo ndo mwenyekiti hapa kijijini.
Mima.
Abema mdogo.
Ha? Hebu njoo kwanza. Ha? Hivi nilikwambiaje wewe? Umesahau nilichokwambia eh? Wewe si nilikwambia hapa kijijini sitaki uwe na ushirikiano na mtu yoyote. Unafanya nini pale? Ina maana unisikilize mimi ninachoongea eh? Unajifanya una akili sana kuliko mimi. Aya, nyumbani haraka. Nyumbani!
Mgeni ni nani mgeni? Mgeni ni nani mgeni? Mgeni ni nani mgeni?
Mume wangu Kobelo.
Wewe.
Wachawi wanako. Mgeni huyu mgeni, mgeni mtetezi, mgeni mgeni.
We utulie sasa, tatizo nini?
Mume wangu.
Mimi ndiyo Kobelo mme wako. Kimekukuta nini? Utuze munkari niambie. Mbona munkari kama tuko chumbani? Utulie mpenzi. Kilichokukuta kitu gani?
Mume wangu. Nilisema hivi, niende kule shambani. Nikaangalia hata mazingira ya shambani, maana nimechoka kukaa humu ndani. Mume wangu limenitokea lijitu la ajabu. Mume wangu hata siwezi kulihadithia, limevaa nguo nyeusi, limenipa ugonjwa wa tumbo.
Sasa
Mume wangu nimemwona tumbo, nimehisi nakufa mimi.
mama yangu.
Akatokea mkaka mwingine hivi, mimi hata simjui.
Yukoje?
Mimi sijui hata pa kumuelezea, mimi nitamuelezeaje?
Basi mke wangu punguza hasira, punguza wasiwasi.
Sasa mume wangu.
Sikiliza. Hivi vitu vya kawaida. Yaani nisikilize sasa. Hivi vitu vya kawaida kwenye kijiji hiki muda mwingine vinatokeaga kama msimu unavyoona msimu wa maembe. Huu sasa huu msimu kama umekutana nayo majitu, huu tuite msimu wa mazonge. Na huu kipindi hiki ambao ukishaona mwezi huko hapa waga wanatokeaga sana. Kwa mkongo relax. Si unajua watu wanachuki, Kobelo kaoa, lazima wakutikise.
Yaani mume wangu hivi unajua mimi kilichonikuta kule shambani? Nimetokea na lijitu la ajabu. Nakwambia likaninyosha sijui nimeumwa na tumbo mume wangu, nimeumwa na tumbo nusu ya kufa. Akatokea mkaka mwingine nasi kanifanyaje mume wangu tumbo likapoa.
Yukoje huyo mkaka mwingine?
Mimi sitaki kukaa, mimi nataka nirudi kwetu, mimi siwezi.
Mkongo haya ataisha. Kikubwa kuna ndugu yangu anaitwa Bonsina huyo. Nitaenda kumuelekeza ya matatizo shemeji yake ukapatana swala hili na hili. Mimi naamini yule Bonsina atajua kwamba tufanyeje ili mradi shemeji yake akaise msalama. Hilo swala tu kutokea hilo linatokea msimu kwa msimu, lakini sio mara kwa
Wewe. Yaani mimi kilichonikuta kule shambani unasema ni kitu cha kawaida. Una akili kweli wewe? Lijitu la ajabu limetokea, limevaa minguo myeusi. Limenipa ugonjwa wa ajabu, unaniambia tu ni vitu vya kawaida. Kobelo mume wangu una nini? Na akasema kwa sababu ya umpea wako na ushiradi wako ndo maana kaja kunitesa mimi kule shambani. Mume wangu sio mbea, mimi nimeteseka kwa ajili yako mume wangu, mimi nimeumwa. Ni kwetu ndio.
Mimi mbea? Nani kasema mimi mbea?
Hilo lijitu lilonitokea.
Huyo ananijua kiundani inaonekana.
Mama yangu we. Sasa utulie mke wangu, mimi sio mbea wala sio shila wadu. Hao wanachuki tu. Hao mke wangu wanachuki. Hao washaona kabisa nimepata mwanamke mweupe na nimetangaza, nitakuja kutangaza King'ola, mke wangu mweupe anaitwa Wendi. Hao kwa hiyo wanataka kutugombanisha. Kiboko yao mke wangu huyo yupo. Huyo kiboko yao wanamuita Bonsina. Huyo Bonsina shemeji yako ambaye mimi na yeye pete na kidole. Sijaenda tu kukutambulisha mama watoto. Hao mimi mbona anachezea gafu ananishindwa. Kwa nitakupeleka kwa Bonsina, nitamwambia mfunge shemeji yako. Mtu hataki mpiga busu agande hivi hivi. Kaganda. Sawa, kwa mkwangu kipindi hichi wewe vumilia au mpaka wache wanajua kwa sababu Kobelo mbea. Kwa kweli lakini sio kweli. Twende ndani.
Mimi ndani sikai peke yangu,
Twende ndani sasa. Ukienda peke usinawekana mimi.
tunaenda wote ndio.
Tule basi tukauwashe moto. Acha wewe.
Mgeni ni nani mgeni? Mgeni ni nani mgeni? Mgeni ni nani mgeni?
Taarifa. Gumbwa, unalia nini?
Mganga Baisa, nilikuwa kwenye ziara yangu ya kuhakikisha kwamba namjeruhi mke wa Kobelo.
Naam.
Wakati nafanya matukio yote hayo, sikuelewa huyo mgeni wa kijiji ametokea wapi.
Mwakinego, unacheka nini? Endelea.
Anachekaje sasa?
Ikawaje?
Tazama,
Kweli.
amenijeruhi.
Tuondokeni.
Umi mwanangu, naomba tushirikiane kwenye kazi. Hiki kijiji kina mambo makubwa tena mabaya. Tusipokomaa, tusipogangamana, tutaumbuka. Umenielewa?
Lakini mamdogo, usiwe na wasiwasi. Kila utakaloniambia nitalifanya kwa usahihi. Sawa mamdogo? Si unanitegemea, si unanijua jinsi nilivyo.
Mimi sina mtu ninayemtegemea zaidi ya wewe na dada. Sasa uwe makini, maana tupo kwenye vita. Hii vita kali sana tuliokuwa nayo mbele yetu. Umeona?
Ndio mamdogo.
Na wewe ndio unakutegemea kwa kila kitu pamoja na dada. Sawa?
Sawa mamdogo.
Natakiwa uwe makini bwana. Usifanye mambo yako ya mzaa mzaa. Mimi nakuamini sana wewe Umi.
Hey, hey, we mama mwenyekiti. We jamani, Kobelo na bahati mimi. Jana nimekutana na mganga Baisa, ana nyota 6, bega ili 3, ili 3. Leo nakutana mama mwenyekiti. Haki ya Mungu mimi nina nyota ya kuokota uwala mkuyu. Mamangu, bora uvorudi kijiji hiki tutapona. Mama, kijiji kilikuwa kinateseka hiki, watu wanapigana makofi, watu wanapigana mapanga pa kupeleka kesi zao, watu wakawa hapaoni. Bora uvorudi, nitaenda kusambaza taarifa zangu. Bwana, mama mwenyekiti karudi. Watu wa sasa hivi hakuna kupigana pigana, bila hivyo tutaondoka mbali. Umeona mamangu? Na tena umerudi na mgeni. Jamaa, huyu ana kipini. Halo, mambo yangu haya. Ila sawa nishaoa mimi. Mama, mimi mambo naongea sana afu nitiki. Halo, ukiwa unaongea afu ujibiwi. Haya mamangu, mimi nachokifanya mradi nimekuona na upo salama. Mimi nitaenda kuambia wananchi kwamba mwenyekiti wangu umerudi. Umeona? Umerudi. Umerudi mama.
Haya mama, baadaye.
Mama mdogo, hivi vipi?
Umi, umemwona yule kijana alopita?
Nakiona.
Yule kijana ni mtoto mbaya sana. Nisikilize Umi mwanangu. Yule kijana anapenda sana kufuatilia mambo yangu. Hapa kijijini kote anajifanya yeye anajua. Na mwenzake yule mgeni wa kijiji yule. Yeye anajifanya wao wapo juu, wanaelewa kila kitu. Sasa ninachokitaka mimi, Umi kama Umi, umtende. Umenielewa? Na wewe nakuamini sana Umi.
Nimekuelewa mama mdogo. Nimekuelewa mama mdogo. Usiwe na wasiwasi, kama nilivyokuambia. Nitalifanya kila jambo unaloniagiza. Sawa mama mdogo?
Maana yule mtoto kanizoea sana. Anajifanya ananiweza. Yeye na yule mgeni wa kijiji anajifanya ananiweza sana. Ila sasa hivi nina jeshi lipya ambayo ile jeshi tutakomaa nao. Sawa?
Niamini mimi.
Mgeni ni nani mgeni? Mgeni ni nani mgeni? Mgeni ni nani mgeni? Wachawi wanakoma, waganga wanakoma, wachawi wanakoma, waganga wanakoma, wachawi wanakoma, waganga wanakoma, waganga wanakoma, wachawi wanakoma. Mgeni huyu mgeni, mgeni mtetezi, mgeni.
Unanikumbuka? Unanikumbuka? Eti mgeni wa kijiji. Una ugeni gani wewe saizi hapo ushakuwa mwenyeji? Unawanyanyasa watu wangu. Sasa leo
Mbwa huyu.
mmeona venyewe ni mtoto mdogo. Ana nguvu yoyote. Ana nguvu yoyote. Mtoto mdogo sana. Sasa basi, mateso yake yatakuwa hivi mpaka anahakikisha kwamba anapotea kwenye hiki kijiji. Mmeona jinsi ya kumdhibiti? Kazi ndogo sana hii. Sasa tuondokeni.
Gudu. Gudu. Nimezidiwa sana. Nahitaji msaada wenu. Wamekuja kwa kasi ya ajabu. Wamekuwa wengi sana kwenye kijiji hichi. Wamejipanga sana. Nahitaji msaada wenu. Maana bila nyinyi mimi sina kitu tena, wala sina nguvu tena. Nahitaji majibu yenu na nguvu yenu niweze kukabiliana nao. Wamekuwa wengi sana kwenye hichi kijiji.
Wamejipanga. Wamejipanga kuja kupambana na wewe. Sasa basi, tunakupatia nguvu. Tunakupatia nguvu.
Usiku wa leo tutahakikisha kwamba kila kitu kinakuwa sawa. Na utaenda kwa Zebeti, utaenda kwa Hinda akiokoe kijiji.
Budu.
Mgeni ni nani mgeni? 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 Wachawi wanakoma, waganga wanakoma, wachawi wanakoma, waganga wanakoma, wachawi